Mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, tukiwa ni kuambia leo siku tuna mambo makubwa, mambo mazuri. Leo usishangae tupo hapo kuona kuna mambo mengi. Siku ya leo kuna siku nzuri sana, wana Family Dollar kama kawaida yao wameandaa mambo makubwa sana wakiwa wanataka kufurahisha jamii na hata kutenda mambo ambayo jamii wanafurahiwa nao. Leo hii nipo na mwanamama maarufu hapa, mtu fulani ambaye usiona alivyokaa ametisha, ila sikujua mengi sana, mimi nitajua kutoka kwa mambo vipi?
Safi.
Jina?
Kwa majina naitwa Rifa Tanganyika, naishi katika kijiji cha area ya kwanza 16 kwa 6. Kwa majina yangu maarufu naitwa Momi Wata.
Umesikia Momi Wata? Ewa Momi Wata, siku ya leo kwa siku kuna mambo mengi hapa, tuelewi nini hasa ambao unasababisha kuona kama ni hivi hapa, kama kuna msosi, kama kuna tuelewi malengo yenu na nini vitu kwa mengi.
Sisi group letu kwa majina inaitwa Family Dollar, ni group ambayo limejitokeza kusaidia wananchi wa village mbalimbali kama jinsi tulivyoanza kijiji cha area ya kwanza. Tumetoa zawadi kama na hizi hapa, licha hatuna hela nyingi, kwa kile kiasi ambacho tulicho nacho ndio tumeanza kuitoa katika siku ya leo.
Kwa hizo zawadi ni kwa ajili ya watoto yatima, ni kwa ajili ya wasiojiweza kwa ujumla.
Hizi zawadi hapa ni kwa ajili ya wasiojiweza, ndio kivile ndio tumekwenda kuwatolea hapa.
Ila kuna vitengo, ndio tuambie kitengo kipi, yani kama nilivyokuambia watoto yatima, tuambie kitengo ili tujue ni kitengo kipi ambacho umeandaa zawadi.
Kitengo ambacho kilicho kwenda kuandaa zawadi hizi ni ya Family Dollar, ndio tumekwenda kuzitoa zawadi hapa.
Oh, mnawapa tu wasiojiweza. Wazee, hata mimi nisiojiweza naweza nikapewa, maana mimi sijiwezi.
Ambao tuliotoa hapa ni wazee, ndio ambao tunagawa hizi zawadi.
Ah, wazee tu. Okay, sasa kuna wazifa gani kwenye Family Dollar?
Wasifa zipo nyingi tu kivile, na maana kuna wengine mimi siwezi nikaongea mengi, maana kuna wengine ambao watakaokuja kuongea.
Ndio hivyo sasa tunauliza sasa wewe wazifa wako, yani cheo chako wewe kwenye Family Dollar. Cheo chako ni kipi?
Mimi cheo changu sipo na cheo. Mimi cheo changu ni cheo cha nani?
Mwanamemba, wewe ni mwanamemba. Bwana, hii ni Family Dollar, tukiwa tupo hapa hapa sisi kunguruma. Bwana, sina mambo mengi. Sadi TV maana usisahau kulike, subscribe na kushare na kucomment. Bado tumeanza kazi, ndo bado imeanza. Sadi TV, endelea kuungana nasi mwanzo hadi mwisho. Mambo ni mengi, mambo ni mazuri. Wanakuambia Family Dollar na mambo makubwa sana nataka kuandaa kwa ajili yenu. Siku ya leo hapa tunaanzia hapa, tunaendelea zaidi na zaidi. Nyuma kamera kwa Seldo HD, msandi ndio jamaa hapa ni Belova Mnyama. Okay, asante. Stop. Bwana, kama kawaida Sadi TV tukiwa hapa hapa leo tunaona na mrembo mkali piga cape. Bwana, piga cape kidogo hivi muone uso wake. Bwana, mwana mama ndio huyu hapa sasa. Nakwambia Family Dollar na mambo makubwa mambo madogo. Leo nakwambia siku ya leo siku ya tukio, sitaki kuwa na mengi. Mambo vipi?
Poa.
Majina?
Labele.
Label. Bwana Label, siku ya leo tumeona ndoa hapa, nini vitu vingi sana. Hatujamaanisha kwa nini, hatujaelewa kwa nini vitu kama hivi vipo vingi sana siku ya leo.
Vitu hivi hapa vinakuja kugawa wasiojiweza, wajane na yatima na walemavu.
Ah, okay. Kwa hiyo vitu kama hivi mmefanya kama udhamini wenu wenyewe au mmeamua tu kufanya siku ya leo tu?
Tumeamua kufanya siku ya leo na tena udhamini wetu wenyewe ndio umeamua kufanya siku ya leo.
Ah, kwa hiyo nyewe kama nyewe mkiwa kama wanamemba Family Dollar, mnahusika vipi kwenye hivi vitu, kwenye mchango hivi vitu?
Kuhusika. Tunahusika maana sisi ndio tunawakilisha huku kampeni.
Ah, okay. Kwa hiyo nyewe ndio mnawakilisha. Bwana, huyu ndo nakwambia ni mwanamemba Family Dollar. Leo sitakuwa na mambo mengi. Ni mmoja kati ya watu ambao napiga nao story moja mbili tatu, maana ni memba na anaweza kuongea lolote aliloliandaa yeye katika siku ya leo. Tunataka tujue moyoni mwake kama yeye sasa anafikirieje au anashawishikieje kwa mambo kama haya.
Mimi nahusisha kwa maana inahusisha wazee wasiojiweza, na mimi nina moyo sana wa kutolea wazee na wasiojiweza.
Okay. Sasa wewe kama wewe sasa unajisikiaje kufanya mambo kama haya?
Najisikia furaha sana kufanya mambo kama haya.
Ah, okay, asante sana. Bwana, huyu ndo Label tupo naye hapa siku ya leo hapa ni Sadi TV, nyuma kamera ikiwa ni Seldo HD. Taratibu mwanangu, tulia, mambo ni mengi, mambo ni makubwa, bado zawadi zipo hapa hazijagawika, kwa mengi zaidi yanakuja huko. Asante. Bana, Sadi TV tukiwa hapa hapa nakwambia siku ya leo nipo Family Dollar kama nembo anavyosema hapa. Wakuone uso kidogo. Leo nipo na CEO ndio nimekutana naye hapa, atuambie sasa zaidi, maana ndo anamenya kutufafanulia na kwa nini aliandaa siku ya leo kama ndio siku ya kusaidia wajane na kwa nini aliamua mambo kama haya. Mambo vipi?
Poa.
Kama CEO. Basi siku ya leo Tommy, naona pamependeza na pia mmepiga sare kijani hicho. Hatujaelewa kwa nini mlifanya hivi na mazingira yenu kwa nini hasa kwenye vitu kama hivi.
Ya, hii ni kawaida yetu na hii ni kundi yetu ya Family Dollar, na malengo ya kundi yetu ni kusaidia wasiojiweza, wajane, mayatima na kujisaidia sio wenyewe binafsi. Kwa hiyo hii bahati ya leo imeangukia kwa wale watu wasiojiweza, wajane kwenye kijiji chetu cha RN.
Ah, kwa hiyo ni kijiji hicho utakuwa ni endelevu.
Ni endelevu, ila tunaanza kwanza kwetu, baraka za kwetu.
Kwa hiyo ni mara yenu ya kwanza kufanya hivi au ni kawaida yenu?
Hamna, hii ni mara yetu ya kwanza. Si unajua hii kikundi chetu kingali naanza na hata tukifungulisha ingali mwezi na nusu hivi nikifikiri yani.
Kwa baada ya kufanya mambo kama jamii imepokeje?
Ya wamefurahi sana kabisa sababu hawajategemea. Kuna vikundi ambao washakuwa hata na miaka miezi 6 hawajawahi kufanya kitu kama hichi. Tena sio kundi yetu bado ni jipya kabisa, ingawa na mwezi na nusu, lakini tunafanya mambo kama haya na mambo makubwa kuzidi hapa tushawahi kufanya yani.
Okay, asante sana. Ila tukiangalia hapa vitu ni vingi. Alafu wasiojiweza tukiangalia hapa ni wachache, sijui inakuwaje.
Hamna, mbona ni wengi hapa vinaenea hivi.
Kwa kila mmoja hapo afikie ngapi ngapi?
Kimoja kimoja.
Na mimi siojiweza.
Hamna,
Okay, ndugu Side TV, ewa mimi siojiweza.
unadanganya hapo.
Nisaidie mimi siojiweza.
Hamna, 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 hamna.
Ewa Side TV nakwambia Family Dollar leo na mambo yao, kwa nakwambia ile CEO wa Family Dollar mwenyewe mwana mama Mary siku fulani aliwahi kushinda kula mandazi matano na dakika 2, ndio huyo hapo mwana mama. Kwa hiyo anakuambia leo ndo siku yao wanafanya mambo ni endelevu na suni atakuwa ni hivyo. Yoyote yule ataguswa na yeye na kwa support zaidi, kwa sababu ni vijana ambao kidogo wana moyo na hata meneja wao azidi kwa support zaidi na zaidi ili kuendelea na kazi yao. Sitaki kuwa na mambo mengi maana siku ya leo ni mambo mengi natakiwa niyafanye. Okay, asante sana kunisikiliza. Nyuma kamera kwa Seldo HD hapa ni Luva Mnyama. Okay, asante Mama Mary. What's up ndugu zangu wapenzi wa Side TV, nipo hapa hapa leo nakwambia Family Dollar na mambo mengi na mambo ni riski na kufanya. Leo nipo na mwanamama Kadamshi. Bwana azungushe muone uso kidogo, kapendeza mwanamama, kanyooka, ipo vizuri. Mambo vipi?
Poa.
Habari?
Nzuri.
Nimekuona leo umependeza na umepiga vitu kama Family Dollar. Umefurahije kuvaa vitu kama hivi?
Nimejisikia furaha sana kutokana, yaani nimeona tu shauku tu ya kufurahi.
Kuwa Family Dollar. Kwa hiyo unatoa malengo gani na mazingira gani au mawazo yako kuhusiana na mambo unayofanya kama Family Dollar?
Mi mawazo yangu ni kuwa tuendelee tu.
Muendelee. Kwa hiyo hicho unachokifanya unafurahia nacho.
Yaani nafurahia sana.
Okay, asante mbele sasa mimi Side TV nikiwa hapa hapa. Nipo na mwanamama hapa. Najua majina siyafahamu ila mtayajua mbeleni. Sitaki kuwa na mambo maana mambo ni mengi afu muda mchache. Nyuma kama ikiwa ni Seldo, hapa ni Luva. Okay, asante. What's up? Bana, leo sana nakwambia ndio siku yenyewe Family Dollar na mambo yao. Najua bila shaka sura si ngeni, ndio mwana baba mwenyewe ambaye anasababisha Side TV, anasababisha Side TV kufika hapa na Family Dollar kufika hapa alipofikia. Maana siku ya leo tuongea zaidi na mengi zaidi kutoka kwake. Bana, mambo vipi?
Safi safi, mama asemaje?
Ah, fresh.
Kama kaa.
Ah, kama kawaida naona siku ya leo umefanya mambo moja tofauti na nilivyozoea.
Mimi ndio nakuwa kawaida yangu na kizuri toka siku ile nikwambia kwamba mimi nafanyaga vitu asibahatishi, huwa nafanya kweli, huwa sibahatishi mambo. Kwa hiyo nimefanya hivi kwa sababu ni kitu ambacho mimi nakipenda na ni kitu ambacho huwa kinatokeaga hata kwa wengine, sio kwamba ni kipya sana kwetu, lakini imekuwa ni kitu cha utofauti kidogo kwenye village yetu, kwa sababu nafikiria kama tunaweza tukawa wa kwanza, basi kama sisi wa kwanza basi tutakuwa ni wa pili.
Okay, unajua sasa hivi watu wanajiuliza sana maana washawazoea nyewe kwenye media. Bwana, mshindi wa kwanza ni kula, mshindi wa kwanza fanya hivi. Leo wameona mambo tofauti tofauti, hatujaelewa zaidi zaidi maana yake kwa hivi.
Hapa imetokea kwa sababu unajua watoto kalia tu kula kwamba mshindi wa kwanza yuko hivi, afu kuna watu wanahangaika wasiojiweza nini, unaona? Kwa hiyo tukaona hapana, sio vizuri sana. Kwa hiyo tukaamua kwanza siku ya leo tutafute wasiojiweza kwenye hichi kijiji chetu, angalau kile kidogo ambacho Mwenyezi Mungu aliweza kutubariki na wenyewe wafanyeje, wapate kwenye hicho kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kutubariki. Kwa hiyo ndio maana mpaka siku ya leo tuko hapa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tumefanikisha hili swala kwa 89% kama unavyoona. Kwa hiyo namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay, asante sana. Sasa siku ya leo nakuona mwanangu ndio hivyo, sio jizo nawasaidia. Kwa hiyo jambo litakuwa ni endelevu au ndio mwisho leo tu?
Hili swala ni endelevu kwa sababu leo tupo kwenye wasiojiweza, kesho tutaingia kwa mayatima, kesho kutwa kwa wajane, kwa sababu tuliona kuwasaidia wote kwa pamoja kidogo uwezo unakuwa umebana. Kwa hiyo tumeona tuanze kwanza kwa wasiojiweza, kesho kutwa tunaingia kwa wajane, hivyo na hivyo, yani step by step.
Ah, kwa hiyo sio jiweza kina mama, okay.
Ndio.
Sasa tukichukua kwamba itachukua muda gani mnafanya tukio kama hizi?
Yaani tukio hili tena kujirudia tena.
Kujirudia.
Kwanza tunajipanga na uzinduzi. Tukimaliza swala la uzinduzi ndio tutafikiria kuhusiana na hili swala, maana group yetu hatujafanya bado uzinduzi.
Sasa mbona mmeanza kufanya mambo hamjafanya uzinduzi?
Ndio unajua, tanguliza baraka kwanza za Mwenyezi Mungu kwenye uzinduzi. Unajua uzinduzi ni kitu kikubwa sana.
Ah.
Tanguliza kwanza baraka za Mwenyezi Mungu afu mambo mengine.
Ila ingekuwa ni vyema kwanza uzinduzi kwanza, baadaye ndio mambo yakaanza kufanyika. Maana malengo wanapitoka na kitu kifahamike, afu malengo ndio yanafanya kazi.
Hauwezi ukaanza uzinduzi uzateka baraka za Mwenyezi Mungu. Usiteke kwanza baraka za Mwenyezi Mungu ili uende ufanyikishe swala la uzinduzi, kwa sababu swala la uzinduzi sio ndogo sana. Si unajua hivyo lakini. Kwa hiyo uzinduzi ni muhimu pia.
Kwa hiyo ulikuwa unaangalia baraka, utaka na baraka ya Mwenyezi Mungu.
Ndio ya.
Bwana mwanangu Side TV nikiwa hapa hapo ni Bel Luva akiwa na nguruma hapa nyuma. Huyu bwana mkubwa mnamjua na kazi yake yenyewe mnaifahamu. Mara nyingi sana mambo ya ushindi. Mmoja wao anakuambia anapiga kilo 6 za nguruwe, ndio huyo hapa leo anakuambia fahamu tofauti. Anasaidia sio juu, sio leo tu, ni endelevu.
Kwamba atafika hatua fulani. Hata mimi nitakuja kumsaidia, maana mimi siojiweza, sina mke. Kwa hiyo mimi ni mjane. Kwa hiyo siku hadi siku atafanyaje, atasaidia. Hapa nyuma kale ikiwa ni Seldoman, hapa ni Beluva mnyama. Okay, asante mwanangu. Sasa.